Kama kawaida huwa lazima nikujuze yanayojiri mashinani na yanayojiri nyanjani. Leo nataka nikupe story ya kijana mmoja ambaye aliweza kuathirika na madawa ya kulevya. Kuna kijana mmoja katika mtaa aliweza kuathirika na madawa ya kulevya, akaweza kupata ushawishi kulingana na kwamba hali ya rosto imemkaba na hana hela ya kupata uraibu. Akaambiwa, bwana, nyumbani mama na dhahabu, bwana nenda ukaibe bwana. Yule kijana akaweza kwenda mpaka ndani kwa mama, akamwona mama amejifungiana na akabisha, mama, mama, mama akamfungulia mlango. Baada mama kumfungulia mlango, akavamia kabati la mama akalivunja, akachukua dhahabu za mama. Baada ya kwamba amechukua dhahabu za mama, anataka kutoka, mama akaanza kushika na kuita majirani, "Njoni munisaidie, jamani, njoni munisaidie." Kijana alipoona hali ya taharuki imetana na rosto imemjaa, ikabidi akachukua kisu akamdunga mama cha kifua. Mama yuko chini anagaagaa, kijana katika hali ya taharuki anajaribu kutoka na kukimbia mbio. Alipofika mlangoni yule kijana akateleza. Na kukumbusha tena ili uweze kujua mapenzi ya mama ni mapenzi ya kweli. Wakati mama yupo ndani anagaagaa, aliposikia mwanawe ameteguka, ameanguka chini, mama akamuuliza, "Mwanangu, nakusikia umeanguka, umeumia." Jamani, jamani, kama umejifunza kitu, kumbuka mama yupo ndani ya nyumba anagaagaa, ameshadungwa kisu cha kifua na yule yule mwanawe na ameshamwibia dhahabu zake. Baada ya mama kusikia mwanawe ameanguka pale mlangoni, akamuuliza, "Je, mwanangu, na kusikia umedondoka, umeumia? Kwa maana hiyo una zawadi gani ya kumpatia mama?" Nipo na mama zangu hapa, tunawapenda sana na tunawaambia kwamba tutawatukuza kuanzia mwanzo mpaka wa mwisho katika hii dunia. Tukimalizana na kazi ya Mungu, daraja hapa chini tutampa nafasi ya mama, hapa chini tutampa baba, ikiwemo zaidi heshimu viongozi wa dini, heshimu majirani, heshimu kila mmoja unayemuona.
Amen.
Tuweze kudumisha amani katika taifa letu, tuishi kwa upendo, kwa ushirikiano. Kina mama mnasemaje? Mama hoye!
Mama haui.
Ndio.
Mama haui. Na hakuna kama mama, na mama mbingu ya pili. Atakaye mwenzi mama ameenzi ufalme wa mbinguni.
Eh?
Na mama ni Mungu wa pili.
Hakuna kama mama. Na
Nani kama mama?
hata Wakristo wanasema Yesu alipokufa na akazikwa, wale waliokuwa wa kwanza kwenda kujua, kushuhudia kama Yesu amekufa ilikuwa ni wakina mama, na ndipo wakapeleka habari, wale wengine wakajua Yesu amekufa na amekufa.
Hataweza kusema mengi, wabadu wakadabahu fakiri. Naenda huku na weweseka kiwenda wazimu. Nakuambia kwamba usikose kulike, kushare na kusubscribe pale YouTube. Ingia katika mtandao wako wa YouTube, search Selabonde Media, utanikuta motivation speech, nitakupa hali ya utukufu, nitakufunza mambo mengi kuhusu masuala ya mihadarati. Ila usisahau kwamba ogopa vitu vitatu katika hii dunia. Ogopa mama, mheshimu sana, ogopa Mungu na ogopa aibu katika ulimwengu, sababu aibu inapoteza heshima katika jamii yako. Ni hayo tu, tukutane katika sekta ya pili.
Amen.
Asanteni.
Hata Mungu anasema tuogope wazazi.
Sema.
Tuogope wazazi.